Fanya na anaendelea kufanya, watu wamefurahi, watu wametoka Kibera.
Marekebisho ya sheria tata kuhusu uchaguzi yanaendelea kuibua hisia mbalimbali, huku viongozi wa upinzani pamoja na wadau mbalimbali wakipinga hatua hiyo na kusema kuwa serikali ya Jubilee itachangia pakubwa kwa kutibua vita na uhasama nchini wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa 2017, kama anavyodai kinara wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi.
Sheria ambazo zilipitishwa kwa bunge kwa njia isiyo halali, hata bunge ikazingirwa na polisi wakilazimisha sheria za bunge zipitishwe, hizo sheria zitaleta utata katika Kenya, lakini kuna nafasi kwa sababu tumeona sasa baada ya National Assembly kujadiliana, sasa lazima iende kwa Senate.
Sheria hiyo inaipa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kutumia mfumo wa madaftari iwapo ule wa teknolojia utafeli wakati wa uchaguzi mkuu, kwa sasa unatazamiwa kufika mbele ya Seneti. Musalia kwa upande wake ameitaka Seneti kuitupilia mbali.
Sasa ombi langu kwa Senate ni kwamba wale wana Senate katika taifa letu wasiingie kwa huo mtego ambayo wajumbe wa National Assembly waliingia. Tungependa Senate ijionyeshe umaarufu wa kisiasa katika taifa letu, wahakikishe wao hawatakubali hizo sheria.
Akiongea baada ya kuwahutubia wafuasi wake kwenye warsha moja ya Krismasi kaunti ya Kakamega, Musalia vilevile ametaka tume maalum kuundwa ili kujadili sheria hiyo, huku akifichua kwamba atajiunga na wenzao katika muungano wa CORD kwenye maandamano yaliyoitishwa mnamo tarehe 4 mwezi wa Januari mwaka ujao 2017.
Kulingana na katiba yetu, bipartisan committee iundwe ili iwe a negotiated settlement, ndio tusiwe na fujo katika Kenya hii. Kwa hivyo macho yote sasa yanaangalia Senate. Tunataka tuone senators wetu nao msimamo wao utakuwa nini kuhakikisha kwamba hii sheria ambayo haifai haitaendelea.
Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli vilevile alikashifu vikali sheria hiyo kwa kusema serikali ya Jubilee inalenga kuyumbisha taifa kwa mapigano. Atwoli amesema kwamba viongozi kutoka pande zote mbili hawakushirikishwa kabla ya kupitishwa kwa sheria hiyo, huku akiitaka seneti kuwajibikia kabla ya kuipitisha. Seneti inatazamia kuandaa kikao chao maalum siku ya Jumatano wiki hii kujadili sheria hiyo tata.